Hello once again. Leo hii tunakuja na hadithi tofauti na zile hadithi ambazo mmekuwa mkizizoea. Hadithi hii ni Mwanga wa Kijito cha Lundu. Hadithi ya kusisimua ya kijiji. Imesheheni majonzi, matumaini na ushindi. Kijiji kilichopoteza amani. Kijito cha Lundu kilikuwa kijiji chenye neema. Maziwa yalitiririka, mashamba yalistawi na watu waliishi kwa umoja. Lakini hali ilibadilika ghafla. Maji yalikuwa yakikauka taratibu. Vijito vilivyozoeleka kusikika kwa milio ya maji vilinyamaza kama vilifyonzwa na ardhi yenye hasira. Mashamba yaliyokuwa ya kijani yakawa ya kahawia, mazao yakaanza kunyauka. Watu wakawa na hofu, wakashikwa na wasiwasi. Kisha kilitokea kilichoongeza doa juu ya kijiji. Wadudu weusi walitoka porini wakaingia mashambani usiku mmoja na kulisha kila kilicho hai. Mpunga, mahindi, mihogo, hata miti iliyokuwa imekomaa, yote yakawa majivu ya kukauka. Hofu ikatawala, watu wakaanza kulaumu. Wengine wakasema ni laana, wengine wakaamini kuwa mtu amekiuka mila za mababu. Kijiji ikawa kimegawanyika, amani ikatoweka. Kijiji aliishi Musa, kijana aliyekuwa mlemavu wa mguu mmoja, lakini mwenye moyo wa simba. Hakuwa na nguvu kama vijana wengine, hakuwa na sauti kubwa kwenye mikutano, lakini alikuwa na akili safi na moyo wa huruma. Wakati watu wakitupiana lawama, Musa alikaa kimya, akaangalia angani kama kwamba kuna jibu. Siku moja akawaambia wakuu wa kijiji, tusitafute mchawi, tusitafute adui, hebu tutafute suluhisho. Watu wakamcheka. Mtoto mlemavu anawezaje kutuongoza? Anajua nini kuhusu wadudu? Lakini Musa hakujali. Akaamua kwenda msituni, mahali ambapo wazee walikatazwa kuingia bila tambiko. Alikwenda kwa kutumia fimbo yake na moyo wake. Ndani ya msitu alikuta mwanamke mzee sana aliyeitwa Nyaminga wa Kijito, mlinzi wa ardhi kulingana na masimulizi ya miaka mingi. Nywele zake zilikuwa kama ukungu, macho yake kama mwanga wa mwezi. Akamwambia Musa, wadudu sio laana, ni ishara. Ardhi imechoka. Mlijenga majumba kwenye eneo la chemchemi kuu bila kutambua. Mkirejesha chemchemi na kulinda ardhi, wadudu watatoweka. Musa alirudi kijijini na ujumbe wake. Watu wakacheka tena. Lakini kijana mdogo mmoja mwenye ulemavu hakuwahi kukata tamaa. Akaenda nyumba kwa nyumba akieleza. Watoto wakamsikiliza, wanawake wakamsikiliza, na hatimaye wazee wakaanza kuyumbishwa na sauti yake ya matumaini. Mwishowe kijiji kizima kilisimama pamoja kikiongozwa na Musa. Wakabomoa majengo yaliyofunika chemchemi, wakasafisha njia za maji, wakaomba radhi kwa ardhi kwa mila zao za kale, wakapanda miti mipya. Usiku uliofuata mvua ndogo ilinyesha mara kwanza baada ya miezi mingi. Asubuhi yake wadudu walikuwa wametoweka. Ni ipi ilikuwa kuzaliwa kwa amani mpya? Mazao yalianza kutoa tena. Mazao yalianza kuota tena, vijito vilirudi kusikika, amani karudi kijijini, na watu wakaelewa somo moja kuu. Wakati mwingine Mwokozi si yule mwenye misuli, bali ni yule mwenye moyo wa kusikia kilio cha dunia. Wakamwita Musa Mwanga la Dudu. Wazee walimchagua awe mshauri mkuu wa kijiji, si kwa sababu ya umri au mguu wake, bali kwa hekima na ujasiri wake. Kijito cha Lundu kilikuwa tena mahali pa utulivu. Baada ya amani kurejea, Musa alianza kusumbuliwa na ndoto zisizoeleweka. Ndoto hizo zilikuwa zikimwonyesha msitu ukilia, mnyama mkubwa ukilindwa na kivuli, na Nyaminga wa Kijito akamwambia, hekima uliopewa ni nusu tu, ulimwengu huu una mizani. Wakati huo huo, watu wa kijiji jirani cha Kigaga walikuja Lundu kusaka msaada kwa sababu mto wao ulikuwa umewaka moto usiku mmoja bila sababu ya kawaida. Musa akiwa tayari ameheshimika, aliitisha baraza la viongozi. Wengi walitaka kukataa kuhusika, lakini Musa akaamua kuongoza safari kuelekea Kigaga pamoja na rafiki yake wa utotoni Asha, mwanamke jasiri aliyeongoza kundi la wasichana wanaoitwa Mabinti wa Mwanga. Wakiwa Kigaga wanagundua moto unatokana na gesi inayotoka chini ya ardhi. Gesi hiyo imesababishwa na mvunjiko wa pango la kale. Pangoni humo kuna mashimo ya dhamani ya wachimba madini waliotoweka miaka mingi. Lakini kubwa zaidi, Musa akakutana tena na Nyaminga anayemwambia kuwa watu wa kale walihifadhi hasa siri ya nguvu za ardhi ambayo ilikuwa ikivurugwa kijiji kinaweza kikaangamia. Musa na Asha wanafunga mapango, gesi inakoma, mto unarudi kawaida, lakini wanagundua chungu moja kitabuni. Kuna mtu Lundu anayejua kuhusu siri hizi na anazitumia vibaya. Siri inafichuka. Ni siri ipi ya mshindi wa kivuli? Kuna mwanamume anaitwa Babu Waita aliyekuwa mchawi wa zamani wa kijiji aliyeondoka miaka mingi akiaminika kufa, lakini kumbe amerudi kwa siri akijificha kichakani nyuma ya mlima. Anatumia maarifa yake ya ardhi kudhidhoofisha chemchemi na kuchukua nguvu za mti mkuu kijiji, mti wa Muganga uliokuwa sehemu ya amani ya Lundu. Matokeo ni yapi? Watu walianza kuota ndoto za ajabu, miti ilinyauka usiku mmoja, wanyama wanakimbia porini bila sababu, watoto wanaugua usingizi mzito usioamsha. Musa, Asha na mabinti wa mwanga wanaanza uchunguzi. Wanapata ramani ya kale ya pangoni ambayo inaonyesha kuwa chini ya Lundu kuna mito minne ya siri inayopitisha nguvu za asili. Mchawi Waita anataka kuivunja ili awe mtawala wa ardhi nzima. Mapango makubwa msituni, usiku wa giza. Waita anajaribu kuchukua nguvu kutoka kwenye chemchemi kuu, lakini Musa anazuiliwa na ule ulemavu wake. Ndipo Asha anasimama mbele yake akisema, ulemavu haukuzuii kuwa mwanga, bali mwanga wako ndio uliotuzindua sisi. Kwa pamoja wanatumia hekima ya Nyaminga na nguvu moja kumkomesha Waita. Chemchemi inarudi kuwaka kama almasi, kijiji kinapona. Nyaminga anawapa ujumbe wa mwisho. Safari haijaisha, maji yamepona, lakini upepo una ujumbe mwingine. Pepo za kusini haswa zilifanyaje? Msimu wa upepo mkali unakuja Lundu, mkali kuliko miaka yote. Upepo huu umeleta nini? Umeleta mvua za mawe, miale ya umeme usio wa kawaida, sauti za ajabu usiku zinaonekana kutokea angani. Ndege wanaruka sivyo kawaida wakielekea upande mmoja. Wazee wanasema kuwa huu ni ujumbe kutoka kwa mababu wa kusini waliokuwa watawala wa ardhi kabla ya vijiji vyote kuwepo. Musa anaona maono ya msitu ukimwonyesha mwamba mkubwa ukipasuka. Asha anaona kijana mdogo aliyepotea miaka mingi kijijini akipiga kelele. Kilichoanza Lundu hakitamalizika Lundu. Kijiji kinaingia na wasiwasi. Katika kufuatilia, Musa na kundi lake wanagundua kwamba chini ya ardhi iko barabara ya kale iliyojengwa na taifa lililotoweka, na ndani yake kuna jiwe kuu lenye nguvu ya kuongoza hali ya hewa. Jiwe hilo liko hatarini kuvunjika, na likivunjika, ardhi inaweza kugawanyika na kusababisha mafuriko makubwa. Jiwe linakaribia kupasuka na nguvu ya upepo inaongezeka mara tatu. Musa anaanguka katika pango kubwa na hatima yake inabaki kwenye giza. Kijiji kinabaki na swali, je, Musa yu hai? Je, ardhi itavunjika? Kurejea kwa mwanga. Msimu unaanza kwa majonzi. Lundu linaamini Musa amekufa. Asha anachukua nafasi yake kama kiongozi wa kijiji, lakini kwenye pango la chini kabisa Musa anaishi akiwa ameokolewa na kundi la watu wanaoitwa walinzi wa mwamba, watu waliostawi chini ya ardhi kwenye karne nyingi, wakilinda jiwe la ulimwengu. Wanamtibu, wanamfundisha nguvu za kale na kumpa siri ya mwisho. Amani ya ardhi ina vifungo vitatu: maji, upepo na mioyo ya watu. Huku juu ya ardhi, Asha anapambana kuzuia mgawanyiko wa kijiji na machafuko yanayoongezeka. Musa anarudi siku ambayo jiwe linaanza kupasuka. Kwa nguvu mpya alizofundishwa, anasimama juu ya mwamba na kwa pamoja na Asha na watu wa kijiji wanaunganisha sauti zao kutuliza ardhi. Jiwe linang'ara kama mwezi, upepo unatuliza, ardhi inatulia. Kijiji kinafanya sherehe kubwa. Musa anajulikana sio tu kama mwanga wa Lundu, bali mlinzi wa ardhi. Asha anakuwa kiongozi mkuu wa kijiji na wote wawili wanajenga shule ya hekima kwa vijana. Nyaminga wa Kijito anatoweka rasmi akisema, hekima imenawili, ardhi iko mikononi mwenu sasa. Hadithi inamalizika kwa maneno haya: vizazi vitakuja kuondoka, lakini mwanga wa Lundu hautawahi kufa. Na hapo ndipo tunapomalizia hadithi yetu. Kama umeipenda, naomba uweke comment wala uweke like na kuweza kushare kwa watu wako ili waweze kupata hadithi hii. Uko pamoja nami ni Hunter the Killer. Tukutane kwenye hadithi nyingine au historia nyingine.